Shekhe mkubwa tu ana matatizo ya moyo, pia watoto wake wote wanahitaji msaada. Ama kwa kweli familia hii imeingia huzuni kubwa kabisa, hususan kwa Bi Hamida Isa Ali, kama ambavyo hapa anasimulia.
Na mmoja yuko Pemba wa kike, na hii matatizo ndo haya yananisaidia mama, kwa sababu hawa walikuwa ni wanne. Hawa wanne ndo mmoja kashafariki, wamebaki hawa watatu, na mmoja naye mgonjwa wa moyo wa kiume, bali mzima, naye hawezi kazi yote, kutwa anasinzia. Kwa hivyo mimi hapa takukitegemea mnisaidie nyie na hawa watoto, ili na mimi niishi kama binadamu kama hawa wanaishi, nisiishi na mawazo wala na matatizo. Kwa hivyo ninavyokuomba ni mnisaidie sana, asanteni.
Kama ambavyo tulivyomsikia mama yetu huyu juu ya mtihani mzito ambao umemkumba kwa sasa, na ukiangalia mama huyu ni mjane. Je, anawezaje kuikabili mitihani hii mikubwa ambayo Allah amemjalia kumtahini kwa sasa? Omari amekuwa ni kijana msumbufu kabisa, tena msumbufu kwa sababu amekuwa akizua varangati au vurugu juu ya swala la kuhitaji mke. Ndipo mama anazidi kuchanganikiwa, hajui hata afanye nini.
Na hapa anahitaji mambo yake tele, kama hapa sasa hivi anasema anahitaji mke, lakini kama hali yake mnavyoiona, hali yake ni ya kusikitisha, hali yake ni ya huzuni. Na nyumba hii ambao wanakaa ni nyumba ya kukodi. Kazi ya, yani maisha yao ni kuhamahama, wakae huku wakae huku wakae huku, mpaka hivi sasa wamefikia hapa. Wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji vitu vingi sana, hususan nyumba ya kukaa. Tayari amesema ameshapata sehemu, lakini bado haijakizi kukaa wao. Tunaomba mtusaidie jamani, watoto wanaumia, ndugu yetu huyu anaumia, na dada yetu huyu naye vile vile anaumia. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie popote mlipo, hata kama sio kifedha, hata kama bwana, mimi nina tofali, mimi nina bati, mimi nina polo la mchele, mimi nina sukari, popote pale mlipo tunaomba pia tunapokea. Na hata kama kuna mtu labda anahitaji kuja kuwaona hawa walipo, tutamleta.
Kama ambavyo tulivyoona na kusikia kwamba kuna mambo mengi sana ya kuisaidia hii familia. Kati ya vitu ambavyo vinaisumbua hii familia ni kukosekana kwa makazi, na kwa sasa hawana sehemu maalumu ya kuishi. Lakini pia Omari na Zulekha wanahitajika kupelekwa India kufanyiwa uchunguzi ili angalau viungo vyao viweze kukua, wawe kama binadamu wengine. Pamoja na yote, Omari anahitaji kuoa, na wakati anahitaji kuoa, mchumba tayari ameshajitokeza ili kuubeba huu mtihani. Kinachotakiwa ni maisha yao, pa kukaa na shughuli ya kuweza kufanya.
Kama tulivyokuambia na kama alivyojieleza, lakini banda hili kama ambavyo unaliona kuna nguzo za umeme zile, na nahisi kwamba si sehemu nzuri kwa kuishi na watoto wake. Lakini kama kuna mtu ambaye anataka kumsaidia, labda mimi nina nyumba yangu au mimi nina banda langu au mimi nina sehemu labda nataka nimpe, ruhusa kuja kumpa, na anapatikana muda wowote. Lau kwamba labda nataka bana hiyo hiyo hapo hiyo hiyo iliyokuwepo, nataka mimi nije nimmalizie, labda kama hapa, kama unavyoona kunahitaji vitu vingi sana. Panahitaji linta juu, kunahitaji kupelekwa na tofali nyingine mbili au tatu juu, alafu vile vile kunahitajika na mabati, kunahitajika na nondo, kunahitajika kokoto, kunahitajika na mchanga. Vyote hivi anataka kusaidiwa mama yetu. Lakini hapa tulipo tunataka kwanza tukalikague banda letu au tukaikague nyumba yetu, ili kusudia kwamba tuione mazingira yote ambayo yapo kwa hivi sasa, na pindipo tukipata msaada au tukipata hatua yoyote, mtu Muislamu yoyote ama hata kama sio Muislamu akiweza kutusaidia, tutakuja kukuonesheni tena video nyingine ama picha nyingine pale tu ambapo tumefikia kwa hivi sasa. Lakini kwa sasa hivi bado hapa pote amejikamua mwenyewe na amepambana mwenyewe kwa kuuza vitumbua, kwa kuuza maandazi, kwa kuuza hichi na hichi, ndo mpaka kapata hapa. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kwanza tukapaangalie au tulione hili banda. Mama, tunaomba kwanza tukague banda letu. Tuweze tukatazame. Ndibo hichi huku.
Na choo na hapa ukumbi na hichi huku chumba na choo.
Maana mama umefika muda mrefu sana mpaka na leo ndo kwanza
nakuja kila siku, nakuja kagua, lakini elimisha alafu na hivyo kutokana na hali kwa vile sina ushughulikiaji.
Haya. Hichi huku ni chumba, hichi ni chumba na choo chake. Njoo kiangalie. Hichi ni chumba na hichi hapo ni choo. Hiki ni choo. Hichi ni choo. Lakini ndo kama tunavyoona panahitajika tofali na nondo, mchanga, kokoto.